Kwa hivyo jambo la kukhtalifiana ni jambo la kawaida ambalo kwamba linatokamana na kutofautiana ufahamu, kutofautiana daraja za kufikiria, na vile vile kutofautiana daraja za akili zetu. Kila mmoja ana ufahamu wake. Kwa hivyo jambo la kutofautiana ni jambo la kawaida. Lisokuwa la kawaida ni pale tunapozigeuza ikhtilafu zetu tukazifanya ndio ufunguo wa uadui, ndio mlango wa kukosana, ndio mwanzo wa kuteta na kutengana. Hilo ndo makosa. Ikhtilafu zipo na zitabaki kuwepo, lakini muhimu ni adabul ikhtilaf ipatikane. Al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu alikuwa akisema, ndugu yangu nakupenda hata kama tunatofautiana, bali hata kama tutabaki umri wote tunakhtalifiana, lakini nakupenda ni ndugu yangu. Nikitofautiana na wewe simaanishi kuwa na kudharau, simaanishi kuwa na dharau akili yako, simaanishi kuwa na dharau rai yako. La wallah, ni kuwa fahamu zetu zimetofautiana ndio tukatofautiana. Na tunapotofautiana haikuhalalishi kunitusi, haikuhalalishi ni kunikosea adabu, haikuhalalishi kunisengenya na kunisema. Jambo la kusikitisha katika jamii zetu, mtu anapotofautiana na mwenzake ndo mwanzo ataka kutukana. Ingia katika mitandao ya kijamii leo uangalie watu namna wanavyotoa maneno machafu. Leo tumekuwa tunatukana viongozi. Swala la mwezi wa sehemu ulipo si swala la chief kadhi, na lau chief kadhi atalikhalifu tutamkhalifu. Ni swala la mashafi, halihusiani na chief kadhi. Kwa nini tunakwenda kutukana watu? Tunakosea adabu. Unatoa mfano gani wewe unapomkosea kiongozi mwenzako? Kesho wewe ukikosewa utaona vipi? Tuwe na adabu. Swali, wataka kuswali na mwezi wa nje, swali. Lakini usimkosee mwenzako heshima. Hakuna aliyezuiwa kuswali jana. Wataka swali. Wallahi na twakwambia Eid Mubarak na Mwenyezi Mungu akutakabalie, lakini heshimu wenzako. Heshimu wenzako wanaoswali siku ya pili. Basi hilo ndio tunalolitaka. Adabul ikhtilaf, adabu za kutofautiana. Kunapokosekana adabul ikhtilaf, kunapatikana kinyume, khilaful adab, kinyume cha adabu. Yani kuna watu ambao kwamba ni mahodari katika kuchunga adabu za kutofautiana, na kuna watu ni mahodari katika kukhalifu adabu. Kwa hivyo tueni katika grupu ya kwanza, tuchunge adabu za ikhtilaf, tubakie ni ndugu wenye kupendana, tushikamane, ikhtilafu zetu sisi tugawanye. Masala ya kisheria ndugu zangu, tunasema daima masala ya kisheria ni 1,184,000. Sisi tunatofautiana katika masala 100. Kwa nini masala madogo haya ambayo kwamba tutatofautiana ndani yake yanatugawanya na yanayotuunganisha ni mingi? 1,183,900 yako wapi? Kwa hivyo tushikamane katika yanayotuunganisha, kila mmoja ampe udhuru mwenzake katika tunakhtalifiana. Fanya vile unavyoona ni sawa, hakuna atakaye kuzuia, lakini muheshimu mwenzako. Sisi ni Waislamu, tuko chini ya kitu kinaitwa kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kalimatu tauhid, na maana ya kalimatu tauhid ni kinyume yake, yani tauhidul kalima, kuwa na kilima kimoja, kuwa ni wamoja, tupendane, tushikane, tuheshimiane, tuacheni kukoseana adabu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie amali zetu zote na turuzuku furaha ya halali katika siku kama hii, tusende kumuudhi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.